Lakini kinachosumbua ni riziki. Watu hawaamini kwamba riziki iko katika mkono wa Mungu. Mshairi mmoja anasema, alaika bittaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaki min haythu la tadri kaifa takhafu faqra wallahu raziq qad razaka at-tayr wal hut fi al-bahr wama dhanna anna rizqi yati biquwwatin ma akala usfura shima nasr. Mshairi huyu anatukumbusha kutuambia kwamba ilazimishe ucha Mungu kama umeghafilika, zitakujia riziki kiasi usichokitambua. Maana riziki, ndugu zangu, usije ukasema ni kukaa pale sokoni wewe ikaja riziki. Hapana, zitakujia riziki namna usichokitambua. Vipi unaogopa ufukara na Mwenyezi Mungu anayeruzuku? Vipi? Asema amewaruzuku ndege angani na samaki kwenye bahari. Samaki baharini ana bodaboda, samaki baharini ana bao la mchele. Ndege je, vipi? Anaroka, ana njaa, anarudi ameshiba. Mwenye kudhani ana riziki yati biquwati ma akala usfura shima nasib, mwenye kudhania labda riziki zinamjia kwa yale maguvu yake anayokuwa nayo ya kubeba mizigo yale, wasingekula hawa ndege wadogo wadogo wakina nofi, wakina kamnega, wakina katondo mzimba, wasingekula hawa ndege zetu wakizigua hao, wakina katongo, wa ndege wadogo wadogo wasingekula, hawana maguvu ya kubeba magunia. Hembo tutulie kwenye riziki. Yaani ikifika wakati sasa unataka kumsikiliza mjumbe wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, mitume utaona tena, utaona wanawachuoni. Inataka ikikana utulie kama walivyotulia baadhi, riziki zitakujia. Ndio maana yule mshairi tena akasema, riziki aksuinaka, punguza tabu zako. Ariziki maksumu, riziki zimegawigwa. Yati ilaika walau fi jabuhati la asadi, hizi riziki zimeshagawigwa, wahangaika bure, zimeshagawigwa kabisa, zitakujia hata kama ziko kwenye japa la simba. Utakwenda simba si anatisha, lakini usoni mwake mna riziki yako, waenda ichukua. Ukifika wakati wa riziki na ukifika wakati wa mtu anakuzungumza mambo ya Mungu, hebu fanya upole kwenye riziki, utaipata riziki yako, na ile ambayo hukuipangiwa, wallahi hata uifuate na nini uipate. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nafikiri kila mmoja amesikia. Hivi ndio vyuma vya humu mjini, au kama nitakuwa nimetumia maneno makali, nasema hivi, hizi ndio nuru za Uislamu kwenye mji wetu wa Handeni na nje ya Handeni. Kwa hiyo insha Allah, sasa kwa ridhaa yao meza kuu, kwa kuwa utaratibu wetu ni tunaingia wakati wa maswali na mada iliyohudhurishwa ni Lailatul Qadri, namna ya kutafuta Lailatul Qadri, kwa sababu watu wengi wanafikiria eti Lailatul Qadri au walivyokuwa wanaambiwa wengi na wakaamini kwamba eti mtu akae usiku atazame kuna jeneza litapita huko juu, tena linawakawaka kwelikweli. Sasa mtu badala akae afanye ibada, asubiri asome Qur'ani usiku, kakaa anasubiri jeneza lione litokee, au nyota inayong'aa sana. Huku ni kujichelewesha. Kwa hiyo tumeambiwa tuwaulize wasomi kama sisi hatujui. Sasa wasomi wenyewe ni hawa na bado tunawakimbia. Kwa hiyo nakuombeni, kutokana na mada iliyohudhurishwa, wazee wetu hawa wana majukumu mengi, lakini kwa ajili ya kuipigania dini hii, kuhakikisha kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah inakuwa juu, wamekubali wazee wetu kuungana na sisi hapa msikiti wa Kidato, waumini wa msikiti wa Kidato. Sio kwamba kukaa hapa hawa wanajipendekeza au wanajionyesha, nao pia wana majukumu yao, lakini wakaungana na sisi. Kwa hiyo insha Allah, ili tuonyeshe mada tumeielewa, ili tuonyeshe mada tumeifuatilia, basi unapokifuatilia kitu kwa kule kukielewa kwako lazima ujenge maswali. Kwa hiyo nakuombeni tusije tukaondoka hivi hivi hali ya kuwa wanawachuoni wetu tunawaacha tukawa hatujaelewa vizuri darasa. Kwa hiyo nakuombeni swali la kwanza, yule ambaye ana mushkil aweze kuuliza, hata kama liko nje ya mada unaweza kuuliza, kwa sababu kama nilivyosema, hawa ndio nuru ya Uislamu katika mji wetu wa Handeni na nje ya mji wa Handeni. Karibuni. Swali la kwanza linatokea upande gani? Naam, swali la kwanza. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam,
Mimi niliomba tu nisaidie dalili ambazo mimi muumini ninayetafuta Lailatul Qadr, kwamba hizi dalili hizi nizione
naam, naam,
pata.
naam. Ndugu yetu anauliza, anasema mimi naomba nisaidiwe kujua dalili za Lailatul Qadr, kwamba nimeitafuta kama alivyosema Sheikh katika namba witiri mwezi 21, 23, 25, 27 mpaka 29. Sasa ni dalili gani nitaziona sasa ili kujua nimeipata Lailatul Qadr? Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza, kama Mwenyezi Mungu alikuwa ameielezea Lailatul Qadr kwa ufupi, alipokuwa anazungumzia kitu kikubwa, basi yeye kwanza ndiyo wa kwanza kuuliza wama Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri, ni kitu gani kilichokujulisha wewe ni nini Lailatul Qadri? Kisha Lailatul Qadri khairun min alf. Lailatul Qadri ni usiku ambao ni bora kuliko miezi. Ni nini Lailatul Qadri? Tafsiri yake kwanza, Lailatul Qadri maana yake usiku wenye cheo. Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Sasa katika kuelezea wanachuoni watu kuhusiana na kuiona Lailatul Qadr ni wenye wametofautiana. Kila mtu anaweza akamuuliza Lailatul Qadr kwa namna yake ambayo haifanani na mwenzake. Mungu akitaka wewe akuonyeshe Lailatul Qadr uwasiliane nayo, anaweza akakuonyesha wewe kwa mtindo wako wa kipekee yako, na mwingine akamuonyesha kwa mtindo mwingine. Ndiye akasema watu katika kuiona na kuipata Lailatul Qadr ni wenye kutofautiana. Akaamua mwanachuoni aeleze, akasema kuna watu Mwenyezi Mungu amejalia kuwaonyesha wakaona kama vile mfano wa nyota, kama alivyoeleza. Wanaweza ukaja ukaona kitu ambacho pengine ni mukhalifu lilada, chenye kukhalifiana na kawaida. Mungu anakuonyesha kitu ambacho pengine wewe tangu uzaliwe mpaka uzee huu miaka 65 70 hujapata kukiona hicho kitu, sio cha kawaida. Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo ndio Lailatul Qadr.
Akaeleza akasema, lakini kuna wengine Mungu humfungulia kabisa mbingu akaziona zile mbingu zimepasuka, akawaona malaika mubashara wazi live bila cheka, ukajua hawa sio viumbe wa kawaida. Na hiyo haihitaji roho yoyote, hata uko kwenye nyumba yako msikitini kama hivyo, ukatazama ukoo juu ukaona kana kwamba hili paa halipo tena, hakuna bati, unaona mawingu na mbingu zimepasuka, unaona kinachotendeka hapa katika mbingu. Wewe peke yako unaweza ukaona hiyo, mwenzako mwingine haoni. Kwa hiyo mwingine pengine unaweza ukaomba dua ikaja khushua ya hali ya juu, ukajua na rehema mpaka ukawa unalia, ukahisi utulivu ambao, ukahisi sakina ambayo pengine tangu kuzaliwa hujapata kuona utulivu ulio namna hiyo. Unaweza ukajua tu kwamba utulivu huu kuna kitu fulani kitakuwa kimejificha. Kwa hiyo jawabu vimesema vitu vingi, isipokuwa ni kwamba Mungu akitaka kuonyeshe anaweza akakuonyesha kwa alama ambayo wewe utahisi kwamba hii itakuwa mimi nimeiona. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Sasa kuongeza jambo.
Zangu watukufu wa Islam, kwanza nimshukuru mzee wetu ambaye ameuliza hili swali. Unajua elimu ni hazina, hawezi akasema mtu yote mpaka mwingine aulizwe. Na shekhe alivyojitahidi, hivyo ndivyo vilivyo, hivyo ndivyo vilivyo. Lakini wakati tunakuwa, kati hatujaanza kusoma, basi hii ilikuja kinamna vingine, ndio maana mpaka sasa inatatanisha, mpaka mama zetu wanaimba tungali twengojea Lailatul Qadri bwana tungali, wako nje huko wala hawaswali, hawafanyi ibada yoyote, wanaimba tu Lailatul Qadri bwana tungali twengojea, waangalia juu. Katika mfungamano kama shekhe alivyofafanua, jibu tukubali lile alilolijibu Mwenyezi Mungu, Lailatul Qadri khairun. Maana hili swali aliliuliza kule, akasema akalijibu mwenyewe. Kubwa kabisa ni kufanya ibada kumi lote lile, utakuwa huko ikosa kuliko kukusudia kuiona. Kuiona ni majaliwa mengine kabisa. Waweza ukeshe nje tena na swala zako na huioni. Anaweza akawa mtu yuko ndani atoka tu kwenda kujisaidia anaiona. Sasa kikubwa kabisa ni kwamba ukifanya hivyo, ukiswali, ukifanya ibada kwa usiku huo, umefanya ibada ya miaka 83 malipo yake na miezi minne, sijui kuna miezi pointi pale. Sasa je, una miaka 60, maskini ya Mungu, una miaka 70, leo wafanya ibada ya miaka 83, ukiongeza na pale hakuna ibada ambayo utaifanya tena inayoshindana. Pengine Mungu akajalia mwakani tena ukafanya tena, mashaallah, Mwenyezi Mungu aturuzuku. Kwa hiyo jawabu hilo alilosema shekhe ni hakika, lakini tusikusudie kuiona, tukusudie kufanya ibada.
Inshallah. Shukran.
Lakini kwa kuongezea, maana huyu amenichokoza siku zile utakapokuwa umeswali swala ya isha kwa jamaa, halafu ukaja ukaswali swala usiku vile vile kwa jamaa, ikaafikiana siku ndio ile ile, basi umesamehewa madhambi yako. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Hadithi ya kwanza. Akasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri kwa ibada. Sasa kwa uchache ndio wanachuoni wakaeleza hivyo. Usikose sasa katika siku hizi utakapokuwa umeswali hata hiyo kiamu laili ya tarawih, halafu ukaja msikiti ukaswali na siku ikawa siku ile ndio Lailatul Qadr, hukukosa zile nafahati zake, lazima ule mnukio wa Lailatul Qadr umepata. Wallahu a'lam.
Naam.
Naona namna gani tunapata faida. Watukufu Islamu, mimi kuwepo hapa nikiwa nazungumza mbele ya viongozi wakuu kama hawa, wallahi mimi naogopa. Yaani hapa nilikuwa namnong'oneza Sheikh Abdillahi angalau yeye aweze kuja kukaa hapa, lakini naye kanitupia, anasema hapana, endelea. Sasa kukaa mbele za viongozi wakuu kama hawa na mimi nikawa nashika maiki, hapana, moyo wangu hautaki. Lakini sasa kwa sababu tayari na ni utaratibu wetu tunaoendelea nao hapa msikitini, ndio maana nipo. Inshallah viongozi wangu mtaniwia radhi. Naam, swali la pili inshallah tumuulize Sheikh. Tumeona tumepata faida mwenzetu alipouliza swali lilivyojibiwa kitaalamu. Yaani haya ndio maswali yanajibiwa kitaalamu, unapewa ufafanuzi kiukweli kabisa, faida inapatikana. Karibu. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, uliza hivi Juma hapa, wewe usio na wasiwasi. Inshallah, inshallah.
Swali langu la kwanza inahusiana na ndoa.
Naam,
Ni ya walii ambaye kwamba
naam,
amepinga au kugoma kumwozesha binti yake kwa sababu zisizojulikana, na binti yule anaishi na mwanaume pasi na ndoa.
naam, naam, naam.
Ni hukumu ya
Wali.
ya hao wanaishi bila ndoa.
Naam.
Swali la pili
Umeuliza ni ipi hukumu ya walii kwa kukataa kumwozesha binti yao hali ya kuwa hakuna sababu za msingi.
ni kwamba itakuwaje sasa wanaishi ndoa yao, bali tumeona kwamba haishi ndoa ila ikawakuta. Je, wataishi vile vile hali ya kuwa wanaishi au kuna mpango gani ambao kwamba utaweza kusimama baadaye kuna walii?
Naam, tuendelee.
Na swali la pili kuhusiana na muuguzi
Naam,
ambaye kwamba muuguzi huyu anampatia dawa mgonjwa wake, na ile dawa ni dawa ambayo kwamba una uwezo ukaonja na ukampatia mgonjwa.
naam,
Sasa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule muuguzi amesahau kuwa amefunga,
naam, naam,
kurusha na mwarobaini akampatia mgonjwa wake, lakini akaonja.
naam, naam,
Sasa kwa baadaye kukutana mimi nimefunga na ile dawa nimekunywa, ni hukumu ya funga ya mtu kama huyu?
naam, naam,
Swali la tatu inahusiana na mtu ambaye kwamba umepita mwezi mtukufu wa Ramadhani hakufunga, kisha akakutwa na mwezi mwingine wa Ramadhani,
naam, naam,
ikiwa mwezi ule uliopita anadaiwa lakini gani kuna mwezi mwingine ambao kwamba umeshamkuta. Je, mtu kama huyu atafanyaje ili atoke kwenye lile deni ambalo kwamba hakulipa?
naam, naam. Huyu hakufunga kwa kuwa alikuwa mgonjwa au kaacha makusudi?
Kwa sababu zinajulikana, labda alikuwa ni mgonjwa ya mara kwamba pengine.
Naam, ndugu yetu anauliza swali la kwanza, anasema ni ipi hukumu ya mzazi ambaye anafahamu kabisa mtoto wake anaishi na mwanaume ambaye hana ndoa naye, na yeye anakataa kumuozesha binti yule, yeye kama walii mbele za Allah, je, ana hukumu gani?
Tengeneze hii maswali
Na A na B.
lina A na B, kwa sababu huyu kazungumzia kwamba je, alafu hukumu ya wale watoto. Sasa hapa lazima tutengeneze hili kwanza, alafu ndo tuingie kwenye hukumu, kwamba mzazi yeye alipokataa kumuozesha binti yake, hukumu yake mbele ya Allah ikoje? Alafu ndo turudi kwa hawa watoto. Karibu.
Sasa sababu kaulika ikiwa anakataa bila sababu ya hukumu yake, hukumu yake anapata madhambi kwa kule kukataa kuwaozesha bila sababu ya msingi. B, je, wale wanafanya nini ili waweze kuozeshwa? Ndio maanake, maana kuna namna nyingine, kwa sababu yeye anapojua hakuna badala ya walii tena,
Ndio.
yaani haiswi la nikaha illa biwalii wa shahidi. Hapana, haiswi ndoa ila kwa walii na mashahidi wawili. Sasa ndoa ina nguzo tatu, katika hizo nguzo tatu ni walii, naye nguzo kakataa, wanafanyaje? Kwa ufupi wanasema falqadhi walii man la waliya lahu, kadhi ni walii kwa mtu asiyekuwa na walii. Sasa hii walii maana walii alafu na ufafanuzi mwingi. Amekosa walii, amekosa walii, labda wamekwisha katika familia, amekosa walii kwa namna nyingine. Sasa walii wake yupo kajizuia, hakuna walii. Sasa huyu anayetawalia masala ya ndoa, kama kuna kadhi hapo katika wilaya, mkoa, au yule ambaye anasimama mahali pa kadhi, anayefanya kazi za kadhi kushughulikia katika, basi yeye atachukua nafasi ile kama walii kuweza kuwaozesha. Yeye haozeshi kwa idhini ya mtu, anaozesha mwenyewe kama yule binti atakwenda kumwambia, nimekupa wewe uwalii katika kuniozesha ndoa yako. Kwa akisimama pale atamuozesha moja kwa moja kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Wallahu a'lam.
Nataka tuongeze wewe hapa ndeni sasa, kadhi iko wapi?
Haya, ndio maana nikasema
Naam,
ni kadhi au yule anayefanya kazi za kadhi. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi katika jamii zetu, katika Baraza Kuu la Mafua ya Tanzania kuna kadhi mkuu, yeye atashughulikia mambo ya kitaifa.
naam.
Baadaye kuna makadhi ya mikoa, wao wanakuwa ni manaibu wake. Baadaye kuna makadhi wa wilaya, wao wanafanya kazi za yule yule. Lakini vile vile kuna wa vijiji ambao kwamba ni hawa maimamu wetu wanaoshughulikia masuala, sio makadhi hakika wengine wale ni muhakamu kawekwa pale anayesimamia hukumu za Kiislamu, anasimama makama imamu kwa sababu ndio watu wamemchagua kusimamia hukumu ile, basi yeye ataweza akachukua nafasi hiyo na ndoa ikawa imeruhusu. Imamu msikiti wa eneo hilo
Mwenye kujielewa, lakini maana maimamu nao shagalabagala.
ambaye ana uwezo watu wamemkabidhi mamlaka ya kufanya hayo, shehe wa kata, basi anajua watu ambao wanaoshughulikia masala hayo, anaweza akasimama akalitatua. Naam.
Naendelee.
Sasa akawa mwezi huu umeisha, hakuweza kufunga au kulipa deni pale alipokuwa anafunga, ikaja ikaingia Ramadhani nyingine. Je, huyu mbele ya Allah?
Naam, ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana ndugu yetu muuliza maswali. Unajua, mtu akiuliza swali usije kadhani labda hajui, anaweza akauliza swali kwa ajili ya manufaa ya kikao. Kwanza tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika watu wasioelewa mwenendo wa ibada zao. Huku kufunga mwezi wa Ramadhani, akafunga mtu zikafika siku 15 labda akapata malaria akaacha kufunga, akabashikisha siku zake kadhaa zinazohesabika, lakini baadaye malaria yale yalipona, angeliweza kulipa wakati mwezi umeisha. Watu wanajua shughuli zao za kula ovyo. Sasa yeye pale anatakiwa sasa alipe siku zake zile, akawa hakulipa. Pana mambo mengi pale, akapata uwezo wa kulipa lakini hakulipa, akafa, akapata maradhi mengine akafa. Huyu ndio yule ambaye analipiwa, ni wazazi wa, ni watu wake, familia yake. Kama ni siku 10 wanaweza wakagawana watu 10 wakafunga wote leo, ndivyo shekhe? Watakapofunga wote leo wamemfungia amena nini? Hana watu, ni mtu mmoja afunge hizo 10 hizo za ndugu yake, maana kafanya ujeuri, baadaye ya kuzifunga akachelewa chelewa, akapata mara nyingine akaenda. Ibada hazina mchezo. Lakini huyu ambaye amefunga akaacha kwa tatizo alilokuwa nalo, laiti likaondoka, laiti angelilipa ingefaa, akaacha ukaja mpaka mwaka mwingine, si ndio shekhe? Huyo naye ana namna yake, natakiwa alipe hiyo swaumu na kulipa fidia. Fidia ni vibaba, kibaba kimoja kila siku, yaani afunge na kulipa kibaba, analipia ule ujeuri wake ambaye alikuwa aweza kufunga akaacha mpaka ikaja Ramadhani nyingine. Naam, natumaini. Na mwingine ambao nimewaona wasomi baadhi yao ambao hawakukaa kuna shekhe wamesoma soma tu hivi. Kuna mtu amefunga mwezi wa Ramadhani mpaka zikafika siku 20, kapata maradhi akafa. Nilikutaga mtu mwalimu sehemu fulani, basi akadai kwamba alipiwe. Yule halipiwi, hana tatizo. Ama shekhe kafunga mpaka zikafika 20, 15, 17, akapata maradhi akafa. Huyo asikienda kulipiwa yule, ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa amemsamehe. Wallahu wa rasuluhu.
Na kwa kuongeza katika kuacha kufunga kwa sababu ya maradhi, maradhi ya zaidi, kuna maradhi yanayopona na kuna ukapata maradhi ambayo maradhi hayo aghlabu hayaponi na hayaruhusu.
Tupo hapo.
Kapata maradhi ambayo yatakuja kwa kipindi tu, lakini Baadaye akapona, hukumu yake ni kwamba ni kama alivyosema Sheikh, huyo akikula na maji mengine anatakiwa zile siku alipe, kila siku akifunga na kibaba ile fidia, maana yake kwa Kiswahili albafaini na kwa sababu ya kufanya uovu kwa kuwa ule mwaka umepita mpaka na wewe umepata kulipa, hakulipa.
Naam,
Mtu wa pili kapata maradhi ghafla, akakuwa wewe maisha yako kitu huyu tena kufunga basi, kinachotakiwa yeye na siku ya kwanza Ramadhani watu wamfuturu na kwa kibaba, hiyo ndio somo yake mpaka mwisho.
naam, labda shehe tena, unajua maradhi haya ndugu yangu, ndugu zangu, na sasa hivi yameshtadi, kisukari, vidonda vya tumbo, presha, sukari, vidonda vya tumbo na presha. Haya maradhi ni maradhi hatari sana kwa njaa. Kwa hiyo mtu kama anayo haya asijilazimishe kufunga. Sasa vidonda vya tumbo unaweza kuja kutapika damu, yani ukashangaa damu, unatapika damu. Lakini pia ni vizuri usipange tu mwenyewe, muone daktari wako halafu akushauri, sio iwe ni sababu sasa muone daktari wako akushauri, je, sukari yako unaweza ukafunga? Maana kufunga pia ni dawa, lakini kuna kiwango cha sukari, kuna kiwango kile cha presha, kuna kiwango cha vidonda vya tumbo. Inshallah, magonjwa hasa makubwa ni haya. Allah,
Nishasema maana yake ni kwamba hii somo la Ramadhani ni ibada ya kwa hiyo anapoacha mtu makusudi anapata madhambi, na anaweza akapata madhambi yakaisha hapo, akaja kulipa tu kabisa. Lakini pia madhambi, kuna msemo wetu wa asema kuwa hawezi kuwa kafiri kwa kufanya dhambi, lakini atapata daraja la ukafiri kwa kutegemeana kule kuacha kwake, anaitakidi nini? Ikiwa atasema mimi sifungi, lakini sioni kwamba saumu ni faradhi, watu wamepanga panga, huyo amefika mpaka daraja la ukafiri. Akiacha mtu kufunga bila sababu ya msingi amepata madhambi, lakini pia akiitakidi kwamba kwake saumu sio faradhi kwa Uislamu, huyo amekufuru, amekuwa kafiri.
Allah,
Msemo wa mtu hakufungwa kufanya maasi, isipokuwa atakufuru ya dharau kwa kuona kwamba si jambo. Na hadithi moja Mtume Muhammad anasema mwenye kuacha mmoja bila sababu, anasema saumu hiyo hawezi akalipa hata kama
sallallahu alaihi wasallam. Sasa
kwa kuonyesha namna gani ile thamani ya ile saumu, halafu kwa swali la kwenda hapo ya kinyume, na anaweza akaenda hivi na ikiwa atadharau akasema saumu si
Allah, Mwenyezi Mungu atulinde.
Kwa mtu ambaye kwamba anamuuguza mgonjwa ya dawa za kienyeji ambazo kwamba ukionja.
na kwa sababu swala kula au kusahau hili jambo Mwenye kusahau akala au akanywa na atimize somo yake baada ya kukumbuka, na aendelee na somo yake, somo yake iko vizuri. Kwa sababu gani? Kasi mengineyo, huyo Mwenyezi Mungu ameamua tu siku hiyo ameamua. Pengine angekaa na somo akapata madhara, akampitishia rehema ya kusahau, akala na akanywa, basi anaendelea somo yake. Hiyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyemlisha, Mungu ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Kwa hivyo ni kwamba saumu yake kwa ufupi anayo, na sio dawa tu kwa faida, sio dawa. Ile swala la kusahau ni mtu kasahau akala kwa sababu gani, lakini wamekwenda yale mambo yote yanayopunguza yale mufatira, akifanya mtu kwa kusahau, basi akikumbuka saumu yake itakuwa hivyo, alianza. Hata mtu na mkewe kama kasahau, na hapo fiqh inatueleza, fiqh ukiweza kuingia katika Warul Masail, Fathul Mu'in, utakuta masala hayo kwa upana.
Sasa
Mtu kasahau kwa hawa wanakwenda kuwaoa shamba.
Alafu yana miaka 28, 28, 25, nguvu, homoni zinafanya kazi,
Kwa hiyo mchana wewe kapumzika, asiyewe kasahau na mtafahamu wakioa
mambo makubwa.
mambo makubwa. Kwa wakala na mchana mwingi akakumbuka
Funga bwana.
anatakiwa pale pale aondoke uwanjani akimbia haraka sana. Kwa hiyo yale yote anayopunguza akifanya kwa kusahau, basi somo yake bado.
Na mashehe zangu, jambo la somo ni jambo zito sana, jambo la swaumu ni jambo zito, kwa sababu ndio maana nasema kwamba swaumu nalipa mwenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi ukamfahamu wewe mwanadamu mtu aliyefunga, huwezi, hicho kitu huwezi. Hivi sisi hapa ujue kwamba fulani hakufunga, hicho kitu huwezi, lakini nani anajua? Sasa kule kusahau kwa mtu mpaka akala mpaka kile chakula kile mpaka kikafika mwisho, kasahau, anajua Mungu. Hakusahau, anajua Mungu. Ndio maana mlipaji akawa ni Mungu mwenyewe. Hata hiyo kufunga kawaida tu hivi, mtu aingie nyumbani ale ugali wake kashiba, alafu anatoka nje asema jamani, somo ya leo kali, anajua ni Mungu. Sasa hata kusahau huko anajua ni Mungu. Ye sasa na haya yaani ugali mzima mpaka unafika mwisho, mpaka kwenye ua unaliona sahani, bado tumesahau, anajua ni Mungu. Inshallah subhanahu. Na Allah umetosheka sheona. Wa alaikum salam.
Swali la kwanza nataka kufahamu kuna mwanamke ambaye yuko kwenye eda, sawa, ameachwa na mumewe kwenye muda huo, lakini ile eda hakuitumikia kisheria, sawa, akawa anafanya madhambi ndani ya nyumba, sawa. Ikatokea sasa kwenye kufanya madhambi akabeba kiumbe, sawa, na kile kiumbe yani itakuwa vipi kisheria baina ya mumewe aliyemwacha au atakuwa anakibeba yeye au
Na huo mtumba mwingine
Swali la pili iko kwenye ibada ya funga kwenye ile 10 la mwisho, ambao kwamba Mtume Muhammad ikifika kwenye 10 la mwisho kwa kufunga mkanda kwamba anatoka nyumbani kwake anahamia msikitini.
na
Ndani ya mji wetu naweza kusema labda kidogo hizo ibada labda kutoka nyumbani kuja msikitini, pia kukaa msikitini kutosha. Sasa kama nitakuwa niko nyumbani kwa hiyo kipindi cha 12, alafu labda nikafanya ibada ndani ya muda, lakini nikapitiwa na usingizi nikalala, kuja kuamka ni swala ya asubuhi. Je, hapo inakuwa vipi kipindi cha?
Asante. Kwenye hii habari ya eda ya huyo aliyeachwa, eda kisheria ni sheria ya Mungu, sio ya mtu. Kwa maana hiyo, eda ile ya mwenye kuachwa, ishushe kidogo kwanza, ya mwenye kuachwa ina shida kidogo kwa watu ambao hawakusoma, na huwa inasumbua. Eda ni kurui tatu, ndivyo kurui tatu ni kutoharika mara tatu, kaenda toka hedhi kaoga, hedhi kaoga. Sasa hapo kuna masala mengi, ndio maana pale barazani tutapata shida kidogo, tunawaambia miezi mitatu, pengine kwa mwezi huo huo mmoja akatakasika, lakini huko sasa tukuache tukaleta mshikili. Yule mwanamke ambaye amefanya uzinzi kwenye eda, huo uzinzi dhambi ni zake mwenyewe, mtoto ni ya mume aliyeacha, mtoto ni wa mume aliacha, kazaliwa kapata mimba ndani ya eda, kwa hiyo inahesabiwa hivyo. Lina njia panda au limekwisha hilo swali lenyewe?
Swali langu ameeleza kusema, ameuliza anasema, wakati tunafanya jitihada ya kuitafuta Lailatul Qadri ndani ya kundi hili, sasa ikitokea mimi nafanya ibada kule ndani kwangu, yaani kama alikuwa mfano Mtume alikuwa anahama kutoka nyumbani kwake kuja msikitini, akasema sasa hivi misikiti inafungwa, sasa mimi nikafanya pale nyumbani kwangu, je, nitakuwa napata malipo?
Naam, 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 naam.
Akapitiwa na usingizi baada ya kufanya ile ibada usiku ule, akaja akashtuka alfajiri. Sasa ibada ulizokuwa unazifanya usiku ule pale nyumbani ilikuwa ni
Angoja, inawezekana kweli ufanye ibada baada ya kuswali sijui rakaa mbili tatu nne tano sita, usingizi ukakuja, ukarudi nyumbani ukafanya nao fanya huko jambo ndogo kuliko na jana. Baadaye ndio maana nasema ibada hii kwa vijana akafikiria kwamba kwanza kesho nasafiri, alafu tena wao mama tena huyu mwanamke tena kule sikurudi tena na kesho zipo nasafiri, mimi anarudi kule nyumbani, kuna ubaya wote. Sheru, hebu surprise.
Zinakinzana.
Hizi.
Mimi nafikiri ni riwaya kuna
Imezima chaji. Kabla sijaingia kwenye hili, nijalizie nyama kwenye lile la yule aliye kwenye eda akazini halafu akapata mimba. Basi shekhe amejibu in short, lakini hivi ndio ndio sheria. Lakini pengine mtaweza kujiuliza maswali, inakuwaje azini mtu mwingine halafu mtoto anakuwa ni wa Mungu? Maana ya eda, kuna najua kuna sheria, kuna haki, kuna sheria, kuna haki. Kwenye nyumba ile mtu amekutwa anatoka kwenye ile nyumba, yule eneo anapishana mlangoni, kufika mule kwenye nyumba kuna kitu chake hakimo. Kisheria yule aliyekutwa mule anaambiwa ndio nani? Ndio mwizi. Lakini kwa haki ya lillahi ya Mungu yule hakuchukua maskini, ila anakamatwa na sheria kwamba yeye amekuta kwenye nyumba ile ambacho
Eneo la tukio.
Eneo la tukio. Sasa hivi kwenye dini vile vile mara nyingi huwa inahukumu dhahiri, haihukumu ile batini ndani. Kwa maana ni kwamba ile haki anajua Mungu, lakini sheria ina namna zake. Maana ya kuwekwa eda nini? Eda aliddatu muddatan tatarabbasu biha almar'a au fiha almar'a limarifati baraati rahimiha min alwalad. Eda kisheria ni ule muda ambao anakaa mwanamke baada ya kuachwa au kufiwa kwa ajili ya ajue mfuko wake wa uzazi hauna mtoto. Sasa kama huyu kaachwa, anakaa eda ile miezi 3 mfano, anatakiwa ajue humo ndani kuna kitu gani. Sasa kwa bahati mbaya yule mwanamke kenda kuzini, na ule muda ndio huo huo unaotazama huyu mume aliyeacha ameacha kitu gani. Kwa hiyo kwa sababu amezini ndani ya ule muda na hakuonwa, sheria asema kuzini dhambi ameanza kwake, mtoto ni wa huyu, alwaladu lilfirashi, mtoto ni wa tandiko, ni wa huyu, ni wa huyu mume ambaye ndio mwenye eda yake kabla haijaisha kukapatikana mimba. Kuna ufafanuzi mrefu katika hilo, lakini kwa ufupi ni hivyo. Kihaki mtoto si wa kwake, kihaki ya lillahi huko Mungu, lakini kisheria hii ambayo kwamba ndio tunakwenda nayo, anaambiwa mtoto ni wa mume kwa sababu ndio mwenye mke wake aliyemwacha eda na amekaa eda kwa ajili ya yule mwanaume, na ndani ya kupatikana mtoto, mtoto kisheria ni wa huyu, lakini kihaki ya kimungu basi atakuwa si wa kwake, Mwenyezi Mungu atakuwa anajua hilo. Liko hivyo. Nimetaka kuongeza nyama kidogo.